Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na mlango wa jihadi. Mlango wa jihadi mrefu kweli kweli. Anasema wa anhu, inatokana na yeye huyo aliyopokea hadithi za nyuma hizi, naye ni Uqba ibn Amir, ambayo kunia zake nyingi, anaitwa Abu Suadi, Abu Hamadi, Abu Usaidi, Abu Amir, Abu Amri, Abu al-Aswadi, Abu Absin. Ana kunia nyingi kweli kweli. Ndio huyo huyo aliyokusanya hadithi hiyo ya pili yake na tatu yake na hii ya nne, zote kazipokea huyo radhiallahu anhu. Uqba ibn Amir ndio jina lake. Qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam yaqul, hali ya kuwa anasema, mimi nimemsikia, inna Allaha yudkhilu bisahmi alwahidi, inna Allaha yudkhilu bisahmi alwahidi thalathata nafarin aljanna sani'ahu yahtasibu fi sun'ihi alkhaira warami bihi wa mumbilah. Hakika Mtume sana anasema hakika Mwenyezi Mungu ataingiza kwa sababu ya ule mshale ule, wengine wanasema chembe, ule hapo wanasema chembe, sisi tunasema mshale. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu yudkhilu bisahmi, ataingiza, hakika Mwenyezi Mungu ataingiza kwa sababu ya kile chembe, ule mshale ule, alwahidi, mmoja tu, thalathata nafarin janna, watu watatu watatia peponi sababu ni mshale mmoja ule. Sani'ahu, kwanza aliyeutengeza ule mshale ule, yahtasibu fi sun'ihi alkhaira, anataka thawabu. Ihtasaba, yahtasibu, taka thawabu, ihtisabu kama ile tunavyoomba ile nia, tunaposoma nia ya somo ile ihtisaban, hali kutaka thawabu na kwa ajili ya Mungu tu. Ihtisaban, kutaka thawabu, kutaka thawabu maana unataka kufanya jambo kwa Mungu, au useme kile lillahi kafanya pia, sasa ndio ihtisaban. Basi yahtasibu, afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, fi suni, katika kutengeza kwake kile mshale, alkhaira, akakusudia khairi, yahtasibu fi sun alkhaira, akakusudia khairi. Warami bihi, na yule ambaye mwenye kuachilia, kurusha, kumpelekea adui. Wabumbila, neno hili sasa ndio lenye mafuhumu ya wanazuoni, kila mmoja akafahamu kivyake. Wabumbila, mumbila anasema bisighati ismi alfa'ili, mumbila imekuja kama ni ismu alfa'ili, jina la mtenda, kama kusema qala yaqulu qul qawlan fahuwa qailun, ndio ismu alfa'ili. Fahamu? Kama kusema dakhala yadkhulu udkhul dukhulan fahuwa dakhilun, ismu fa'ili, mwenye kuingia. Sasa huyu hapa anasema hii munbila maana ismu alfa'il, bisighati ismu alfa'il min at-tanbil, inatokana na tanbil. Qala fi nihaya, amesema ndani nihaya, yajuzu an yurada bihi alladhi yaruddu an-nabala ala ar-rami min al-hadaf, inajuzu kukusudia hii almumbila ni yule ambaye alladhi yaruddu an-nabala, anarudisha kile chembe au mshale, ala rami, kumrudishia yule aliyouachilia aliotupa, min alhadafi, kutoka pale sehemu iliyotungwa shabaha pale hadaf, kapiga umegonga umenasa umeanguka, yeye akaenda kuchukua akamletea tena, aendelee na kazi ya kuchapa. Sawa? Intaha. Waqala Ibn Rasalani, Ibn Rasalani anasema fadhamiru aidu ila rami, dhamiri hii imerudi kwa yule ambaye aniacha. Maana Mtume kataja watu watatu sallallahu alaihi wasallam, sani'ahu, aliotengeneza yule ambao ndo atakayetiwa peponi Mwenyezi Mungu, yahtasibu fi sunni khaira, mafahamu? Anataka maana kule Kutengeneza ile anataka khairi. Warami bihi, na yule mwenye kutupa ule mshale. Wa mumbila, dhamiri imerudi kwake, ni mumbila, maana yake yeye mwenyewe katupa, kisha akaenda akachukua akarudisha akatupa tena. Hii ndio Ibn Raslan anasema fadhamiru aidu ila rami yuqalu nabaltuhu idha nawaltu sahma liyurma bihi adwa. Mfahamu eh? Maana nimetupa mshale kisha nikauchukua ili nipate kuutupa tena kumtupia adui. Wa qala al-Baghawi, al-Baghawi kasema huwa alladhi yunawilu rami annabala. Mumbila ni nani? Yule ambaye anampa yule mwenye kurusha mishale, anampa mshale ili apate kurusha pige. Wa huwa yakunu ala wajhaini, na hii pia basi inakuja kwa njia mbili. Ahaduhuma, moja, an yakuma bijambi rami, kusimama bijambi rami, pembezoni mwa yule jamaa arusha mshale. Huyu jamaa akasimama arusha mshale, yeye akasimama ubavuni kwake, sawa eh? Au khalfa, au akakaa nyuma yake. Huyu anarusha mshale kwa mbele, huyu jamaa akakaa nyuma huko. Fayunawilahu nabala wahidan baada wahid, anampa mshale yule akirusha pap, yeye uko bavuni anampa pap, anarusha mwingine, au yuko nyuma huko anampa pap, huo anarusha. Ni mradi mipango yote hiyo katika kurusha mshale. Sisi tunaona ni kitu cha kawaida tu, wana taratibu zao wenyewe. Imekuja hivi, kila mmoja akaona inakwenda hivi kivyake. Haya ndio aliyosema nani? Nani huyu? Al-Baghawi. Baghawi mfasiri wa Qur'ani, yuko ndani madhehebu ya Imam Shafi, mwanachuoni mkubwa. Tafsiri yake inaitwa maarufu Baghawi. Baghawi tulipokwenda Tarimu kule ndio nilikuta Habib Salim anaisomesha mpaka ikamaliza. Malizika mimi sipo, lakini baada ya kumalizika ile ikasomesha tafsiri nyingine ya Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, sijui inaitwaje, nimesahau. Inaitwa Maalimu Tanzili, hiyo tafsiri ya Imam Baghawi inaitwa Maalimu Tanzili. Alafu mwanachuoni mkubwa Baghawi. Haya, faqihi kama ndana vitabu sana fatubini kama qala al-Baghawi, mwanachuoni mkubwa. Sasa nikasema hiyo kwanza. Hii nyingine sasa qala al-Mundhiri, al-Mundhiri mwingine anasema yuhtamalu au yahtamilu an yakuna al-muradu biqawli wa munbila ay alladhi yu'tihi al-mujahid lilmujahidi wa yujahizuhu bihi min malihi imdadan lahu wa takhwiya. Huyo kaja na mafhumu mengine, anasema hii mumbila ni yule ambaye yu'tihi lilmujahidi, anatoa kumpa mwenye kupigana jihadi, wa yujahizu, na anamwandalia bihi kwa hizo mishahara anampa min malihi, yujahizu anamwandalia bihi kumpa hicho anachompa bihi, kumpa yeye yule pia jihadi, min mali yeye mtu anatoa mali yake anampa mwenye kupigana jihadi, imdadan lahu, hali ya kumtilia nguvu, taqwiya, ndio hiyo maana kutilia nguvu, anampa ni hiyo, ndio maana mumbila. Kwa hivyo hawa jamaa kila mmoja kafahamu vyake maana mumbila, ikivyo vyote wataingia wote, basi sio tabu kwa Mungu wake ndiye mwenye kushuhudia, wote wataingia, mfahamu eh? Kwa sababu wote hawa kila mmoja ndio alivyofahamu. Wayadullu alayhi, anasema inajulisha hii ma fi riwayat al-Bayhaqi, katika riwaya ya Imam Bayhaqi, samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, yudkhilu bisahmi alwahidi, ataingiza kwa sababu ya mshale mmoja tu, thalathata nafarin aljanna, watu watatu ataingiza peponi. Saniyahu alladhi yatasibu fi sunil khairi, waliotengeneza ambaye anataka kule kutengeneza ule mshale kwa sababu ya khairi tu, kutengeneza kwa sababu ya jihadi, sio shari kufanya uadui. Walladhi yujahizu bihi, na ambaye anaandaa ule fi sabilillahi, ndio huyu alimtaja huyu jamaa mwisho. Mama toa ampa, andalia ampe mtu ndio pia, japo hakwenda yeye, katoa ukatumike vitani pia, na yeye atakuwa katika kundi la ambao watakaotoa peponi kwa sababu kaandaa silaha. Walladhi yarmi bihi fi sabilillah, na yule ambaye anawachia mshahara anatupa katika vita jihadi, na yeye pia yumo katika atakayotoa peponi. Kwa hivyo jihadi ina fadhila kubwa sana. Mujadala kutengeneza silaha tu kilillahi, utaingia peponi. Haya maneno ya Mtume sallam hayana pingamizi wala na shaka. Kwa hivyo hawa masahaba wamepita kwa mambo mengi hawa. Wametengeneza silaha ngapi pale? Wachina mishare, mikuki, mishare, panga. Kwa hivyo kumbe kutengeneza kule kwa njia lillahi ushapata kabisa uhakika wewe utakwenda peponi. Uhakika kwamba wewe utakwenda peponi kwa sababu ya kutengeneza mshale. Na iwe peponi itakapokuwa hizi tafsiri zilizoletwa na jamaa wanazuoni hapa rahmatullah alayhi, Huyu kasema hivi, huyu hivi, yote inawezekana, na yote kwa Mungu anaweza kuyachukua. Kila mmoja akaingia peponi kwa yaliyotajwa hapa. Intaha kalamu Ibn Rasalan, amekomea hapa, amekwisha maneno ya Ibn Rasalan rahmatullah alayhim. Tayib, warmu, kisha kaendelea Mtume sallam na hadithi yake. Warmu maana tupeni mishare. Warkabu, pia jifundisheni kupanda vipando. Kupanda farasi sio kama kupanda baskeli. Farasi mnyama machachari, lazima watu wafanye mazoezi. Afanye mazoezi, apande ajue kupanda farasi. Na kama hujazoea kumpanda mnyama itakuwa makubwa kwako. Bila akienda tu mwili mzima nao utakuta kisigati ndio mbona kumbe kuna kazi kumpanda mnyama. Je, kupanda mnyama siku moja kupata punda. Ndivyo kwenda Lamu, tumekwenda zetu huko Magunyani. Basi tumetoka Faza tunakwenda Nyabogi. Tumetoka Faza mimi na huyu Izidini. Izidini akanambia mwenye basi tupande punda. Akamwambia punda peke yangu simpandi kabisa, huyu punda ni punda kweli. Ambia basi tupande wawili, akamwambia tupande. Nikapanda. Basi kila anapokwenda unaona kana anitekenya yule punda. Nikasema huyu simwamini. Ndio mara moja ndio hiyo sikupanda tena. Aki mnyama namjua na vituko punda. Maki kama anakujua sasa huyu mpumbavu. Ndio kwanza ushaenda basi labda kufanya vituko. Kwa ule uoga wako tu na vituko vitatokea. Sasa wanyama Mtume sana mkahimiza warkabu, pandeni wanyama. Mtu ajue kupanda farasi, ajue kupanda punda. Kitokea safari kwenda vitani, panda punda. Oh, mimi punda sijazoea. Nizoea kupanda Vespa. Panda Vespa, mimi nizoea kupanda gari. Wa antarmu, anasema Mtume sana na kuachilia mishare, kuachilia vembe, yani zembe hizo. Ahabu ilayya, ni yenye kupendeza mno kwangu mimi, min an tarkabu, kuliko kupanda. Yani kuacha silaha, kuacha mishare, Mtume sana anapendelea zaidi watu wajue kuliko mtu kujua kupanda kipando. Kwa sababu ile ndio ngao kubwa katika vita, mishare ile. Vile vita vya Uhud vile, wasingehama wale jamaa juu kule, basi ingetokea kushinda Uislamu. Kwa sababu ile ndio ngome kubwa ile iliyokaa juu kule. Wale ndio wanatizama maadui vile wanavyokuja. Sasa wale wakiona maadui wanatokeza tu, wao wanawacharaza kwa sababu wako juu. Hata ukiangalia hizi picha hizi zile za Ertugrul na Hawi sasa hivi Ottoman Othman, utakuta hiyo mambo mishale. Kwanza watu waanza kurusha mishale, watu wako uwanjani, inatoka mishale sha sha sha, ala mishale inatoka wapi? Wakizama unaona watu wamekaa huko mbali. Asile mishale ndio inamweza adui. Ndio kahimiza Mtume sallam watu wafanye. Alafu kasema waman taraka ramya baada ma alimahu raghbatan anhu fa innaha ni'matun tarakaha, atakayewacha kutupa mishare baada ya kuwa kishajua kurusha mishare, raghbatan anhu, hali ya kuchukia. Hizi herufi zikiingia katika ile neno raghiba, raghiba anka, maana yake nimekuchukia, amekuchukia wewe. Raghiba anka, amekuchukia wewe. Raghiba fika, amekupenda wewe. Hata katika fiki kusema kwamba nikaha ile mtu akienda kuposa akijibu, kuna majibu mawili tu mafupi mafupi, hana tabu. Ikiwa wewe umeenda kuposa umekubalika, utaambiwa lasta bimarghubin anka. Ukitolewa na jawabu hiyo, basi umefahamu lugha, unajua basi oh, mambo yangu mazuri, nitajibu jawabu nzuri. Maana hukuwa mwenye kuchukiwa wewe. Lasta bimarghubin anka, hukuwa mwenye kuchukiwa. Unafahamu? Na ukaambiwa lasta bimarghubin fika, basi nenda zako tena. Usije ukauliza jawabu, unataka ujibu lini. Shambo hapo unajua basi hujapendeza huyo, utakwenda zako. Asa raghibtu fika, nimekupenda. Raghibtu anka, nimekuchukia. Herufi tu hizo. Hata ile hadithi ya Mtume, faman raghiba an, naona mengiani sunnati falaysa minna, anayechukia mwendo wangu si katika mimi. Asa ndo hapa amewacha na baada ya kushajua kurusha mishale, raghbatan anhu, hali ya kuchukia. Fa inna, hakika huko hiyo kurusha mishale na akajua neematu ni neema ya taraka akawacha, au qala, au kasema Mtume sana kafaraha, amekufuru ya neema. Shaku min arrawi, ima kasema haya au kasema hili la mwisho Mtume sana. Rawahu Abu Daud, hadithi kaipokea Imam Abu Daud rahimahullah. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi na sherehe humo. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minal lahwi thalathatun, si katika upuzi mambo matatu. Manake ay laisa minal lahwi almurghabu fihi au almurghabu fihi, yenye kupendezwa, yenye kupendwa, shay'un, kitu ndani yake, illa thalatha tu, kwamba matatu tu. Anasema hivi, taadibu rajuli farasahu, mtu kumfundisha adabu farasi wake, sio lahu. Natakiwa farasi mfundishe adabu, ajue kwenda naye vitani, mkomea hivyo, ajue namna ya kupambana, ajue mimi sasa hivi nakwenda kwenye matembezi, sasa hivi nakwenda kwenye vita, sasa hivi napita sehemu za hatari sana, yake mnyama anafundishwa mpaka aelewe adabu zote. Ndio adabu hiyo, ndio kusudio hapo. Wa mulaabatu ahlihi, mtu pia na kucheza na mkewe, si la huyo, starehe na mke wake mwenyewe wanacheza, si la huyo. Waramihu biqausihi wa nabalhi, na kurusha, kutupa mishale, kutumia upinde wake na ile mishale yake, sio upuzi hiyo, si machezo yote, sio lahu manake. Imma iktifaa anha bima dhukira au liadami taliki gharadhi albab biha. Tayib, kawacha maana kutaja hii hadithi amepokea Imam Abu Daud, pia kapokea Imam An-Nasa'i rahimahumullah fi jihad. Hadithi hii anasema fi alhath wala mutabati rami wama shabaha liman taallamahu. Hadithi inahimiza kwamba mtu kufuatana, inahimiza jua kufuata kule kurusha mishale na kitu chenye kufuatana, kufanana na kule kurusha mishale, liman taallama, kwa yule ambaye amejifundisha, kwa sababu anaweza kusahau mtu hiyo kurusha mishale, shakuwa na shabaha, halafu kaacha kutumia vile shabaha inaweza zikapotea. Si kama mpira bwana, mtu anacheza mpira afanye mazoezi na yeye alikuwa mfungaji, hajacheza kipindi kirefu, kila mpira shuti baada ya kulenga goli kule anatoa nje huko bendera, unaonekana mpumbavu. Sasa unaona ulikuwa mfungaji hodari sana, anatoa mipira nje nini, kawacha kufanya mazoezi, afai imekuwa basi, na kurusha mishale inasahaulika, anaweza kusahau. Anavyosema watahadhiri min nisyanihi, pia ina hadithi katika faida zake inatahadharisha mtu na kusahau kurusha mishale. Liman taallama fununahu wa atqana, basi mtu aliyejifundisha fani zozote au fani hii ya kurusha mishale kisha akaijua uzuri kisha akasahau, natahadharisha mtu asitake kufanya hivyo. Qala an-Nawawi, al-Imam Nawawi rahimahullah akasema hadha tashdidun adhibun fi nisyani rami baada ilmihi, hii ni mikazo, makemeo makubwa kwa kusahau kutupa mishale baada ya kuwa mtu ameshajua. Wa huwa makruhun karahatan shadidatin, karaha imechukizwa, karaha iliyokuwa kali. Liman taraku, maana karahatu tanzih imekuwa karibu ya kufika kwenye haramu, ndio karahatu tanzih. Liman tarakahu, kwa aliyeacha hivyo bila udhuri, bila udhuru wote, kaacha bila udhuru wote, basi itakuwa karaha kwake. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa an Salamata ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, hadithi inatokana na Salama huyu ibn al-Akwa'i, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Nisbatu lijaddihi wa illa fahuwa ibn Amri ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwele radhi. Qala, amesema mara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala nafarin, aliwapitia Mtume sallama watu yantadhiluna, wanarusha mishare. Faqala, akasema urmu bani Ismail, tupeni mishare bani watoto wa bani Ismail. Faqala, akasema Mtume sallam urmu bani Ismaila, tupeni mishare nyinyi watoto wa Ismail. Fa inna abakum, hakika baba yenu, kana ramiyan, alikuwa yeye mwenye kuachilia mishare. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari. Yani wanaacha mishare kwa ajili ya kushindana, nani karusha mbali au nani kapata tulipokusudia kupalenga, umefahamu eh? Nisema ay ramau lisabqi, wametupa kwa sababu kutaka kushindana. Tayib, asema bakum ay Ismail, Nabii Ismail kana ramiyan.
Tayib, hadithi imekwisha hapo. Ile sherehe ile faida hadithi iliyosoma ile sio hadithi tuliyosoma ile. Tushapita nyuma hadithi. Faida yake hii hapa ndefu kweli kweli. Qala al-Imam al-Khattabi rahimahullah wa fi hadha bayanu anna jami'a anwa'i al-lahwi mahdhura, kwamba zote sampuli za lahwi hizi mahdhura, kama jambo ndiko zimeharamishwa, itakiwi. Amefungua kwingine, mimi pia amefungua kwingine. Bado ndio pale pale. Naam. Hii faida ya hadithi gani? 47. Naam. Itakuwa refu sana. Wa inma istathna Rasul sallam hadha al-khilal min jumlati ma haruma minha lianna minha man ta'ammaltaha idha ta'ammaltaha wajadtaha mu'ayyanatan ala haqqin. Hii ndefu sana, niwache. Fawaid alhadith anasema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah wa fi hadha alhadith fadilatu ar-rami wal munadhala, katika hadithi kuna fadhila za kurusha mishale na kufanya mazoezi ya kushindana kurusha mishale, walitina bidhalika biniyati jihadi, na kujishughulisha na hilo kwa sababu ya nia jihadi fi sabilillahi ta'ala, wakadhalika almuthaqafa wa sairu anwa istimali silahi, pia na kutumia silaha nyingine zile, wakadhalika almusabaqa bil khayli wa ghairiha, na vile vile kushindana farasi, kwenda naye mbio, kuchukua farasi, kila mmoja anakwenda na farasi mbio, yote wa ghairiha na mengineyo. Wal muradu bihadha kullihi atamarrunu, na makusudio yote haya ni kufanya mazoezi ala alqitali, juu kupigana, watadarubi pia kufanya mazoezi, watahadhuku fihi, ili kupata ule uhodari ndani yake, wa riyadhatul a'dha'i bidhalika, na mwili pia viungo vitapata mazoezi, fanya mashindano hayo. Wa intaha, wallahu ta'ala a'lam. Haya. Wa an Salamata min al-Akwa radhiyallahu anhu qala mara nabii sallallahu alayhi wasallam. Ndio hiyo tuisome. Hii ndio mbona changanya sana madalo. Hii fawaida hadithi ya nyuma ile. Haya, hii wa an Salama min al-Akwa radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala amesema mara nabii sallallahu alayhi wasallam, amepita Mtume sallallahu alayhi wasallam ala nafari min aslama, wanatokana na kabila la Aslam, yantadhilun, maana yake wanashindana vile kutupa mishale. Faqala ramu urmu bani Ismaila fa inna abakum kana ramiyan. Hii faida yake hadithi anasema fi alhath wala rami wa tadribi wa fihi anna aljidda al-a'la, anna aljadda al-a'la, kwamba babu wa juu kule yusamma aban, huitwa baba, kama hapa anasema ya urmu ya bani Ismaila, watoto babu wa juu huko pia anaweza kuitwa baba. Ndio hiyo anasema wa fi at-tanwih bi dhikri al-mahiri fi san'atihi bi bayani fadlihi. Tanwih bi dhikri al-mahiri, kumtaja mtu ambaye alikuwa hodari, fi san'atihi, katika kazi yake, bi bayani fadlihi, kwa kubainisha fadhila yake kama ilivyotajwa na Nabii Ismail, wa tatyibu qulubi man hum dunahu, na kuwatengeneza nyoyo zao zikawa vizuri wale waliokuwa chini yake, watu wake. Ala, kumbe babu yetu alikuwa hivi, watapata raghba nao, basi ala, basi tutafanya hima. Babu yako alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, ala, alikuwa hivyo, basi mtafuata. Kwa mtu anataka kufuata, hataki basi anasema ah, alikuwa yeye bwana. Haya. Wa fi na hadithi husnu khuluqi nabii sallallahu alayhi wasallam, uzuri wa tabia za Mtume sallam, wa maarifati bi umuri alharbi, na kujua kwake mambo ya vita. Haya yote ni mafundisho yake Mtume sallam, anajua vizuri sana mambo ya vita, ndio maana anawafundisha kila wakati, anasema fanyeni hivi, fanyeni hivi. Anahimiza, fundisheni watoto wenu kuogelea, fundisheni watoto wenu kurusha mishale, yote hiyo kwamba anajua katika kuogelea kuna faida. Inaweza kutokea, sasa imetokea vita vile watu wamekwenda mabaharini, majahazi masaba, hasa kama mtu hajui kuogelea likapinduliwa jahazi, watafanya nini watu? Wote watakwenda chini kama mawe baada ya kuwa hajui kuogelea. Lakini wakijua kuogelea itakuwa imewasaidia.
Wafina ndani hadithi an-nadmu ila ittibai khiswali al-abai al-mahmuda, sunna kufuata mambo ya mababa waliopita nyuma, kwa mambo yenye kuhimidiwa waliokuwa mazuri, wala amali bimithli, na kufanya mfano wake. Ndio barabara hiyo. Wale makafiri wale shiriki zao wasema wajada abaana, wale walikuwa wasema sivyo wale makuta baba zao katika mambo ya kufuru. Sasa wakaambia mababa zenu na nyinyi wote mtu anapotofu. Akiambia hivyo sana kwa wakali, wala mnatukania wazee wetu. Wao walikuwa katika upotofu na nyinyi mko ndani ya upotofu. Lakini ikiwa watu wazee nyuma wametangulia la mambo kheri, na watoto nao wanatakiwa waige, wayajue yale mambo ya wale wazee wao nyuma, wayashike. Hiyo ndio inapotoka. Ni sunna hii wanasema bwana. Sio mtu asikie tu mambo ya wazee wake alafu aseme ah, sisi hatuwezi bwana. Haya ni yao wao wenyewe. Takafuata hivyo hivyo. Watashabahu wa in lam takunu mithlahum, jifananisheni hata kama mjao mfano wao. Inna tashabuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ni kufaulu. Haya, wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuaye. Kwa hivyo na yeye mwenyewe pia akawa anayajua, sio kwamba yeye anafundisha kwa mdomo tu. Yeye mwenyewe anajua sallallahu alaihi wasallam. Kaingia vitani naye. Wa an Amr ibn Absata radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Amr ibn Absata, Mwenyezi Mungu min Absa, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema huyu bwana, tarjama yake ishatangulia nyuma katika mlango wa Rajaa. Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqul, hali alikuwa anasema, man rama bisahamin fi sabilillah, aliyewachilia mshale, aliyotupa mshale katika vita njia ya Mwenyezi Mungu, fa huwa lahu idlu muharrara. Idlu muharrara, huo kuachilia mshale, idlu mfano wake kama akawacha shingo huru. Mshale mmoja akiwacha kama ameacha mtumwa mmoja huru, na kuacha mtumwa huru kuna fadhila kubwa. Makosa mengi ndani ya Qur'ani. Kwanza naomba mtu itqu raqaba, acha shingo huru, kisha tena anafuata yale mengine, kwa sababu kuna fadhila kubwa. Sasa mtu kina Sayyidina Bakar walikuwa wanaacha shingo huru kila wakati, kwa sababu unajua kule fadhila zake, ananunua alafu anaacha huru. Baba Quraysh anasema huyu bwana anajionyesha bwana kama ana mali, alikuwa anafanya kwa njia ya ikhlas, anajionyesha kwa nani? Haya basi, mtu akitupa mshale mmoja, Mtume sana anasema kama kwamba mtu kaacha shingo huru tupo, fa huwa lahu, ni ule mshahara ule aliotupa kwake, idlu muharrara, mfano kama kaacha shingo huru. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih rahimahumullah, wamepokea hao. Haya. Hiyo idlu bimaana almithli, kama ulivyosema bikasri alaini idl, wa qila bi fathi, wengine sema adl, wa sukuni dali na sakna, idlu au adl bimaana almithli, kwa maana kwamba ni mfano kama kaacha shingo huru. Tayib. Mtume sana pia anasema fadhila za jihadi kubwa bwana. Anasema man rama bisahmin, aliyoachilia mshale fi sabilillah, katika vita fi sabilillah, vita vya sabilillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, faqasar, akakosea pale alipokusudia, akamlenga adui lakini akamkosa, au balagha, au mshale ukafika hasa kumpata jamaa, kana dhalika lahu nuran yawm alqiyama, imekuwa nuru kwake siku ya kiyama. Fadhila za kurusha mishale. Pia hadithi nyingine, man rama bisami fi sabilillahi falahu idlu muharrar, kama ile. Wa man balagha bisami, yule ambaye kafikia katika kuwasha mshale fi sabilillahi falahu darajatun fi janna, ana daraja ndani ya pepo. Naam. Anasema fawaidul hadith, faida hadithi hii fi alhath ala rami fi sabilillahi ta'ala, inahimiza hadithi hii kurusha mishale katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika vita vya jihadi, mtu afanye mazoezi ili aweze naye kutupa mishale.
Wa bayanu fadli rami fi sabilillahi, pia hadithi hii inabainisha ubora na utukufu ule wa yule mwenye kuacha mishale katika vita hivi vya jihadi. Wama lahu min al-ajri wathawabi, na kila ambacho atakuwa nacho yeye kutokana na malipo na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu tukufu ndiye ajuaye. Tufike hapo bwana. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.